Jeshi la polisi muhakikishe wakati wote, msingoje watu wavizie, wakati wote wawepo askari pale kukagua magari, check brake kwamba haya hili gari kweli linaweza likateremka, kwa sababu yanabeba mzigo. Likisha kushindwa hata yeye mwenyewe dereva tunamuhitaji kama raia wa nchi hii, sio kwa sababu amesababisha vifo vya watu wengine, hata yeye mwenyewe na mali kama hizi, hii ni mali imepotea. Kwa hiyo muhakikishe wakati wote pale na huku, isijitokeze tena kwamba ajali inatokea hapa ndio mnaanza kukusanyana. Nimekwisha kumwambia IGP achukue hatua. Mheshimiwa Rais jamani, anachoka, hawezi kuwa yani yuko kila mahali. Ndio maana tupo sisi wasaidizi wake kumsaidia. Kwa ni wasihi sana muone maisha, tukipoteza wananchi ni hasara kubwa sana kwa taifa. Taifa sio mawe wala sio dhahabu, taifa ni watu. Lazima tufanye kazi ya kuwalinda wananchi wetu. Kwa la pili ndiyo hilo la Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Nitaongea naye mimi mwenyewe ahakikishe hiki kipande kilomita 2.5 kinajengwa kwa lami haraka iwezekanavyo. Wananchi wa Mbeya wasafiri kwa usalama wakati mipango ya muda mrefu ya kuiangalia barabara nzima hii imeandaliwa. Kwanza nimefurahia jitihada zenu wenyewe kujiletea maendeleo. Sasa kwa nguvu hii mlioleta hapa, mkono wa serikali mtauona kuanzia sasa. Kwa la kwanza, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, leo mimi kwa niaba yake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, milioni 100 zije hapa. Lakini nimeangalia ujenzi ulivyofanyika, mlete mhandisi hapa aiangalie tena hii ramani. Lazima tujenge kitu cha uhakika, kina mama hao watuletee watoto wazuri. Lakini licha ya hizo milioni 100, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona kumbe wamenabeba maji kwa kichwa kutoka mtoni kuja hapa. Juu chini uchimbe kisima hapa kwa ajili ya matumizi ya hii zahanati kuanzia ujenzi. Lazima tuwatie mkono, lazima tuwaunge mkono wananchi hawa ambao wana uchungu na maendeleo ya kijiji chao. Kwa hiyo niwahakikishie tena kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, tunatambua juhudi kubwa ambayo mmefanya hapa, ili sasa mnapoendelea pia kusaidia watu ambao bahati mbaya wanakuwa wamepata ajali hapa, wapate sehemu rahisi ya kimbilio.